Ninataka nikwambie mchana wa leo, wewe sio mtu wa kawaida kwenye maisha yako, na Mungu amekuleta kwenye ibada ya kumsifu na kumwabudu, analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana uko mtu hapa mchana wa leo unahuzunika kwenye maisha, ni kwa sababu ya mambo unayopitia. Unaweza kuketi kidogo, unaweza kuketi kwenye kiti cha baraka. Inawezekana kuna jambo umepitia linakuhuzunisha moyo. Inawezekana kuna mahali umeanguka, unahuzunika. Leo nimeleta habari ya tofauti kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba kuanguka utaanguka, lakini utainuka tena kwa jina la Yesu. Nimekuja nikwambie inawezekana kuinuka tena kwenye maisha yako. Kama unabarikiwa sema amina. Inawezekana ulianguka mara ya kwanza, nakwambia is not over. Inuka tena kwa jina la Yesu. Inawezekana ukaanguka mara ya pili, is not over. Inuka tena kwa jina la Yesu. Inawezekana umefunga duka la kwanza, ukafunga duka la pili, is not over. Inuka tena kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye haki ataanguka mara saba, lakini atainuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena katika jina la Yesu. Acha kukata tamaa ya maisha. Umekuja kumwabudu Mungu leo, wacha akutoe hapo kwa jina la Yesu. Nasema akutoe hapo katika jina la Yesu. Kunguta mavumbi, endelea mbele kwa jina la Yesu. Nasema kunguta mavumbi, endelea mbele kwa jina la Yesu. Wanaojenga ni kama wewe, endelea mbele kwa jina la Yesu. Wanaomiliki vitu ni kama wewe, inuka kwa jina la Yesu. Wahubiri wa kimataifa ni kama wewe, inuka kwa jina la Yesu. Inuka, kunguta mavumbi na uendelee mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kamata maisha yako mchana wa leo. Kama kuna mabilionea, hata wewe upo kwa jina la Yesu. Kama kuna wanaofanikiwa, hata wewe upo kwa jina la Yesu. Kama kuna wanaoinuliwa, hata wewe upo kwa jina la Yesu. Nimekuja nikwambie, is not over until over. Haijaisha kabla haijaisha. Ulipoanguka inukia hapo hapo. Ulipoinuka, ulipoanguka inuka tena katika jina la Yesu. Mtu mmoja mpe Yesu makofi ya shangwe. My God, my God, my God. Wako wapi watu wanaomsifu Jehova? Watu wanaomtukuza Mungu? Ungempa Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Nataka niongee kitu kimoja kwa habari ya kusifu na kumwabudu Mungu kwenye madhabahu. Leo imekuwa ni siku yetu ya baraka ya kumtukuza Mungu na kumwabudu yeye kwenye hii madhabahu. Nami nazungumza ya kwamba kusifu na kuabudu ni silaha ya kusababisha muujiza uliosalia kutendeka kwenye maisha yako. Leo kuna watu wanaondoka na muujiza kwenye maisha yao. Nasema kuna watu wanaondoka na muujiza kwenye maisha yao. Ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu sio ibada ya kawaida. Ndio maana akasema msiwe na miungu mingine isipokuwa ni mimi peke yangu. Maana yeye anahitaji kuabudiwa, anahitaji kusifiwa, na anapoona watu kama hao, mambo makubwa yanaanza kutendeka. Yaanze kutendeka kwako in the mighty name of Jesus Christ. Uliyekuja umekata tamaa, uinuke tena kwa jina la Yesu. Uliyekuja una vifungo vitakatika kwa jina la Yesu. Uliyekuja umekataliwa, utaanza kukubalika kwa jina la Yesu. Kama ni wewe, sema napokea. Sema napokea. Haleluya. Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini hawezi kujisifu na kujiabudu. Anaweza kuponya, anaweza kutenda, lakini hawezi kusifu na kujiabudu. Ndio maana wewe ni sababu ya Mungu aliye hai kuabudiwa. Wewe ni sababu ya Mungu aliye hai kutukuzwa. Na kwa sababu unamaanisha, wacha Mungu akutendee mchana wa leo. Wacha akupe double portion kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka wewe umwabudu katika roho na kweli. Anataka wewe umsifu katika roho na kweli. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Maandiko anasema kwenye Yohana 4:23, anasema lakini saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu, lakini mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Anasema anawatafuta watu kama hao wamwabudu yeye kwenye maisha yao. Nimekuja nikwambie mchana wa leo, Mungu hatafuti watu wanaoponya kwa sababu yeye ndiye anayeponya. Hatafuti watu wanaoinua, maana yeye ndiye anayeinua. Hatafuti watu ambao watasema mambo fulani, anatafuta watu wanaomwabudu yeye katika roho na kweli. Na wewe umemsifu Mungu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu kama wewe. Mungu anatafuta watu kama wewe. Na kwa sababu umemsifu na kumtukuza, wacha akutendee kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Anamtafuta mtu mmoja ambaye ni wewe. Unapomwabudu katika roho na kweli, yako mambo yanatendeka katika maisha yako. Sema amina. Sema tena amina. Haleluya. Ninatangaza kutoka kwa hii madhabahu, ibada ya leo na tarehe ya leo itakuwa historia kwenye maisha yako. Sijawahi kuona mahali popote watu waliomsifu Mungu na kumtukuza wakatoka kama walivyoingia. Iko neema unaondoka nayo mchana wa leo, maana sifa za Mungu zimejaa kinywani mwako. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa ibada ya leo ya kusifu na kuabudu. Najua iko neema kwenye maisha yangu itakayonisaidia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema nimepokea, iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Wewe unaifanya kwa imani, nasema itokee kwako kwa jina la Yesu. Nasema itokee kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kusifu na kuabudu ni silaha katika ulimwengu wa kiroho itakayofanya mambo yako yaendelee mbele. Kuna wakati utahitaji kuomba, unahitaji kumsifu kama tunavyomsifu. Kuna wakati utahitaji kulia, utahitajika kumwabudu Bwana ili akutendee kwenye maisha yako. Pokea katika jina la Yesu. Nasoma kitabu kimoja tu, kitabu cha Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Naomba usome pamoja nami. Yeremia 30:19. Maandiko yanasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Hili neno lina nguvu ndani yake. Maandiko yanasema itasikiwa sauti ya shukurani na sauti ya wachangamkao. Ikishasikiwa hiyo sauti, Mungu anasema wewe hautakuwa mnyonge, hata kuzidisha na utaenea kwa jina la Yesu. Niko hapa kumtangazia mtu mmoja, ili mradi sauti ya shangwe na shukrani imesikika kwako mchana wa leo, Mungu akuzidishe kila mahali, akuzidishe. Hautakuwa mnyonge tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe utakuwa kati ya watu ambao wamebarikiwa kwenye maisha yao. Pokea katika jina la Yesu. Hauzidishi kwa sababu imeandikwa, unazidishwa kwa sababu sauti ya shukurani imesikika nyumbani mwako, sauti ya shukurani imesikika maishani mwako. Hivyo unayo haki ya kupokea mema. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya! Acha kuangalia mambo yako. Paulo na Sila wakamsifu Mungu kwenye gereza. Walikuwa wamefungwa, lakini wakamsifu Bwana. Hayo magereza yakakatika, wakatoka ndani ya gereza. Hata leo nataka nikwambie, iko siri kwenye kumsifu Mungu. Yako mambo yatatendeka automatically. Hawa watu hawakuomba watoke gerezani, walichojua ni kimoja: yuko Mungu anayetakiwa kusifiwa, yuko anayetakiwa kuabudiwa. Na kwa sababu umefanya hivyo, kila gereza kwenye maisha yako lazima utoke hapo kwa jina la Yesu. Kila kifungo kwenye maisha yako lazima utoke hapo kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Gereza lolote kwenye maisha yako leo lazima utoke hapo kwa jina la Yesu. Gereza la umasikini lazima utoke hapo kwa jina la Yesu. Gereza la utasa lazima utoke hapo kwa jina la Yesu. Gereza la kuwa mtu wa kawaida leo unatoka kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu kwa ibada ya leo. Kila gereza, kila kifungo kilichonishika kwenye maisha yangu, kwa sababu nimekusifu na kukuabudu wewe, kila gereza liniachilie, kila kifungo kiniachilie kwa jina la Yesu. Pokea na imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nimalizie alafu niombe na maisha yako, na ninakuhakikishia hautatoka kwenye hii madhabahu kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo umekuja nalo Mungu atalitenda mchana wa leo by force, by power. Haleluya. Wako watu walilia kama wewe unavyolia. Wako watu walihuzunika kama wewe ulivyohuzunika. Mtu mmoja anaitwa Ayubu, ninapomalizia, alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Maandiko yanasema alikuwa na uchungu moyoni, amepoteza vitu, amepoteza watoto, lakini jambo moja alijua, hata katika haya lazima nimtukuze Mungu aliye hai. Alijua siri ambayo ipo kwenye kumsifu Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema baada ya kumsifu Mungu, kwenye Ayubu 42 pale ile mistari ya mwisho, maandiko yanasema Mungu akampa Ayubu double portion ambayo haikuwa ya kawaida. Akawa na kondoo wengi, akawa na ng'ombe wengi, akawa na binti wazuri ambao hakuwepo kwenye ile nchi aliyokuwepo Ayubu. Hakukuwa na wana wazuri kama hao. Alikuwa na baraka ya tofauti, lakini ni baada ya kulia sana. Leo nimekuja nimwambie mtu anayelia, hayo hayo machozi, hayo hayo macho aliyolia machozi, ndio hayo hayo macho yatakaoona miujiza. Hiyo hiyo mikono iliyopangusa machozi, ndio hiyo hiyo mikono itashika miujiza. Hiyo hiyo miguu iliyotembea kwa uchungu, ndio hiyo hiyo miguu itakagua miradi, ndio hiyo hiyo miguu itakagua viwanja, ndio hiyo hiyo miguu itakayo ona mambo makubwa kwenye maisha yako. Nimekuja nitangaze kwenye hii madhabahu, baada ya kilio ni kicheko kinakuja kwenye maisha yako. Mtu mmoja anayepokea aseme napokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hiyo hiyo mikono itashika miujiza, hayo hayo macho yataona miujiza, hiyo hiyo miguu itatembelea kwenye viwanja Mungu atakupa. Maandiko yanasema baada ya Ayubu kulia akaanza kucheka akimtukuza Bwana kwa yale aliyomtendea kwenye maisha yake. Somebody shout fire. Ay, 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 ay. Somebody shout fire, fire, fire. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Haujaja kwenye ibada ya kusifu na kuabudu alafu utoke kama ulivyoingia. Mungu anakupa double portion mchana wa leo. Na ninapoomba na maisha yako, ombi langu ni moja tu kwako. Hayo hayo macho yakaone miujiza. Hiyo hiyo mikono ikashike miujiza. Hiyo hiyo miguu ikatembelee miujiza Mungu atakupa. That is my prayer mchana wa leo. Mungu akupe double portion kwenye maisha yako. Rapo shakata. Wewe kama unaamini sema amina yenye nguvu. Pepea mkono wako juu namna hii kama unaelewa Mungu yupo kazini mchana wa leo. Haleluya. Nataka niombe na wewe kwa dakika hizi 5. Nataka niombe na wewe. Inua mikono yako juu kwa imani, na iko neema ya Mungu itatembea kwako, na kuna mkono wa Mungu wenye nguvu utakaotembea juu ya maisha yako. Maombi yangu mchana wa leo, kwa sababu umemsifu Mungu katika roho na kweli, akupe double portion kwenye maisha yako. Sauti ya shangwe isikike kwako kwa jina la Yesu.